Akhi muslim, ukhti muslima, ndugu yangu, dadangu Muislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huu ni ujumbe wa masomo katika mwezi wa mfungo 9 mwaka 1445 Hijiria, tukikuletea mfululizo au msururu wa sira ya Mtume Muhammad Nabiyul Huda Warahma, ambayo inazungumzia klipu hii ya pili, dawa yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alilingania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu kwenye Uislamu, nayo ni dini ya Allah tabaraka wa taala, na ndiyo hitimisho la dini zote zilizotangulia. Dini hii inadhamini kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika ibada na kuiweka mbali na shirki, kusimamisha swala na kutoa zaka na kusimama kwa faradhi zote kuzitekeleza. Na vile vile inalingania kuamiliana na watu kwa tabia njema. Na alituongoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila ambalo linampendeza Allah tabaraka wa taala na kumridhisha, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Maka miaka 13 na Madina miaka 10, miaka yote hiyo 23 yawafundisha watu kheri na kila jambo ambalo litawasilihisha na kuwapa manufaa ya dunia na akhira. Asema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Anbiya aya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma wewe ila ni rehema kwa viumbe vyote. Alimhifadhi Allah tabaraka wa taala mtume wake na kumtilia nguvu na kumpa sapoti kwa miujiza mingi. Katika miujiza hiyo mkubwa ni miujiza wa Qur'an. Twamuomba Allah tabaraka wa taala tuwe wafuasi na wenye kumuiga na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atukusanye pamoja katika Jannatul Khulud. Na Allah awalindeni mpaka klipu nyingine insha Allah. Salamu alaikum.